Rafiki zangu, acha niwaambieni kitu. Wafuleru wanasemaga hivi, utajulusinga yo lukereso bundu.
Ona.
Nikimaanisha nini? Kaka, nakuamini sana. Unajua wewe ni mtu ambaye una kipaji kabisa. Sababu ninavyokuona wewe una kipaji cha kuigiza na una kipaji cha muziki wa Mungu. Yaani una kipaji cha kuimba nyimbo ambazo zinasisimua za Mungu kabisa. Eh, vizuri.
Unajua ndugu yangu, hapo unafika. Maana katika maisha yangu mimi, napojitazama mimi, naona kwamba ipo siku nitafanya kitu kikubwa sana cha kushangaza dunia Ehe.
kabisa.
Lakini watajiri wa hapa kwetu hawasaminishi kitu ambacho kiko ndani mwetu sisi.
Hey, kaka, tangu asubuhi nimeenda shambani nakuta hapa na kuacha hapo nakuta tena hapo hapo. Uchoki kabisa na kuandika hayo mambo yako hapo. Mara utunge mziki, mara utunge filamu. Mimi hata sikuelewi wenzangu.
Si, hata jambo.
Na kaka.
Unanishtua mbaya sana. Ha? Si unajua ndo kazi yangu hii dadangu. Vipi? Ndio kutoka shambani.
Na kazi yenyewe toka anze kufanya umewahi kupata hata mshahara huo kazi yako hiyo kakangu?
Dadangu sasa unanichekesha sana. Unajua kwa mtazamo wangu napokutizama mimi, maneno yako inayotoka ndani ya kinywa chako ni kama mtu wa miaka 40.
Na katika mambo yako hayo, kwenye ndoto zako, labda kwenye maisha yako nataka wewe kuwe kama nani? Kama Kalambay, Gabos, Werrason, yote pale nataka wewe kama nani?
Lakini mimi ningependelea kuwa kama Kalambay, maana napenda sana kuimba nyimbo za wokovu, nyimbo za Mungu. Eh? Na katika waigizaji basi niwe kama Gabo Zigamba.
Sawa kabisa, acha mimi niendelee kumwombea Mungu azidi kukubariki katika mambo yako unayofanya. Siku moja tu na imani kuna mtu atakuja kukusaidia.
Nashukuru sana dadangu.
Sawa, mimi nipo ndani kwanza.
Nashukuru sana. Ah, Karama, karibu sana. Asante. Karibu sana ndugu yangu. Subiri basi nichukue jembe ndani hapo. Tuongoze. Ah, tuongoze basi.
Bwana, lakini nilivyotaka mimi tuanzie kwangu kwanza leo.
Kwako?
Ndio.
Haina shida, twende tutajua mbele.
Mishwe.
Ah, unanishtua ndugu yangu.
Ah, sijali bwana, mimi najisikia nachoka sana. Hivi najisikia kiu cha maji. Eske ulileta maji kweli?
Ndugu yangu, ndaleta maji aje wakati ulinizingua ukanishtua.
Tuje haraka haraka tu hivi na nikasabu lile chupa langu la maji.
Ah, sawa basi. Turudi nyumbani ili mtu apate maji. Wala mimi niende nikuache shambani niende.
Wewe nisubiri niangalie Suzi hapa mchicha. Aangalie kitu ya kutia, akututengenezea kitu cha kutia chini ya pua.
Haina tatizo, haina tatizo. Fanya hivyo haraka basi.
Ndugu zangu nisubiri, nisubiri ndugu yangu.
Sawa. Rafiki zangu, acha niwaambieni kitu.
Misho.
Wafuleru wanasemaga hivi, utaijulusinga yo lukereso bundu.
Ona.
Nikimaanisha nini? Kaka, nakuamini sana. Unajua wewe ni mtu ambaye una kipaji kabisa. Sababu ninavyokuona wewe una kipaji cha kuigiza na una kipaji cha muziki wa Mungu. Yaani una kipaji cha kuimba nyimbo ambazo zinasisimua za Mungu kabisa. Vizuri.
Unajua ndugu yangu, hapo unafika. Maana katika maisha yangu mimi, napojitazama mimi, naona kwamba ipo siku nitafanya kitu kikubwa sana cha kushangaza dunia
Kabisa.
Lakini watajiri wa hapa kwetu hawathaminishi kitu ambacho kiko ndani mwetu sisi.
Hiyo ndo shida hiyo.
Lakini sio mimi peke yangu. Kuna watu wengi hapa wana vipaji na wanajituma, wakina Abema Charles.
We, si company.
Si company. Yule jamaa. Wakina Douglas Karamaziri. Ha?
Douglas Karama, DTG.
Wa DTG.
Ah, okay.
Wakina Gimishu hapa, Gimishu.
Monsieur, kabisa.
Yule jamaa anajituma Na nikitazama na huyu jamaa, huyu dogo huyu namsabu jina lake huyu. Jansani. Yule dogo anajituma. Ila hatuna support.
Ila ndugu yangu, acha nikwambie kitu. Wewe sasa hivi mimi ningekuwa na pesa, ningekutoa hapa nikupeleke mjini. Ningekufanyia kazi nzuri sana.
Nashukuru sana ndugu yangu. Maana wewe una uchungu wa mimi.
Kabisa, najua unavyofanya wewe. Kakangu sijui wewe vipi kweli.
Kakangu, mlivyoongea hapo nawafuata poa kabisa. Ila hakuna kibaya. Kaka Mishu, wewe ipo siku tutakuja kufanya mambo makubwa.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Na kila mtu atashangaa.
Kabisa. Itakuwa ishi. Kila mtu atashuhudia hiki kitu. Huyu jamaa, jinsi tunavyomuona hapa kila wakati, nina imani ipo siku tutakayofanya makubwa.
Jana nilimkuta anatunga sinema.
Anajima hata usingizi.
Nilitamani mpaka mimi niicheze.
Ase.
Bwana Karama.
Mishu.
Wewe nakukubali sana.
Miaka 100 kaka.
Kweli?
Miaka 100 kabisa.
Nashukuru sana ndugu zangu.
Wewe tunakutakia.
Nashukuru sana ndugu zangu. Maana mimi kivyangu natakiwa sana, napendaga sana kufanya kitu kikubwa sana katika maisha yangu. Yaani kila mtu anapokuwa akubali.
Kaka, inaonekana ulikuwa na njaa sana leo.
Sana. Sana kabisa dadangu. Unajua Suzi? Karibu.
Starehe.
Karibu.
Starehe.
Karibu tena. Suzi, leta kitu. Karibu.
Starehe.
Unajua hapa tuko kwenye kisamvu. Karibu.
Asante sana. Nashukuru.
Suzi.
Endelesha kula. Endelesha.
Unajua ni watu wakubwa. Karibu ndugu yangu.
Asante. Starehe. Nashukuru.
Karibu sana.
Starehe. Mimi naitwa Baraka Etienne Kedi Tonto Brian.
Asante.
Niko tu c'est juste une recherche tu ya kutafuta ba jeune talentueux mu hii kijiji. Na isitoshe katika kupita pita zangu waliniongoza nifike hapa hivi. Wewe ndio Mishu?
Ndio mimi.
Asante sana kwa kufahamia. Isitoshe kampuni yetu inahusika zaidi na kupromouvoir talent ya ba jeune mu uimbaji, uigizaji. Na kampuni yenyewe inaitwa GM. Hiyo GM inajilocaliser mu ville ya Bujumbura. Mu kupita pita tulikuwa orienté, ndio najielekeza hapa hivi. Wewe ndio Mishu?
Ndio mimi.
Ndio wewe.
Karibu tena.
Asante, tunashukuru. Mishu, Si kweli hatuko hapa juu ya kuachilia nani wa vijana wenye kuwa na nani na talent. Donc nous nous cherchons les jeunes talentueux.
Niulize kitu.
Ndio, uliza.
Nani alikuongoza uje hapa? Maana sijawahi kufanya music, sijawahi kufanya movie.
Ah. Nani kaniongoza hapa? Nilisema tena mwanzo tuko mu recherche. Donc tunakia tunatembea kijiji kwa kijiji, na isitoshe niliwahi kuuliza, sio kama nilivamia, lakini niliongozwa na baadhi ya vijana kama vile wewe, na isitoshe wakaniambia kama tuko na un jeune talentueux kabisa, ni mwenye kwa iko na umaarufu wake, ijapo hatoki sana, lakini ni mtu mwenye kujitahidi kwa kufaa utunzi wa filamu, muziki, na njoo waliniongoza hapa wakaniambia ni Mishu, na njoo najielekeza kwa Mishu tuongee. Juste tu ukinikubalia deja ni bitu tu biko tayari, tuko tusha biprogramme na tutaweza angalia gisi ya kukamata date ya wewe, kama ni kuflow, kama ni kuimba na kama ni kuigiza nani filamu, tunakusupport tu.
Baba, niko tayari mimi.
Hapa nina pesa za transport, eh? Ya transport yenye itakufikisha Bujumbura uende ufanye kazi, eh?
Nashukuru sana.
Ah, shahada hiyo pokee kama vile uchukuzi, ikusaidie kwa ngambo wa uchukuzi.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Maana nilikuwa naanza kujiuliza kazi zetu za mashamba, sijui wapi napata wapi nauli.
Aha.
Lakini nashukuru sana bali Mungu anasikia kilio changu.
Anajibia. Asante sana. Basi kilichokuwa cha mtu, hata uishi porini, gerezani, watakufungua tu.
Hey, Mungu.
Eh? Hata ikikuwa nani gerezani tu watakufungua na utatoka tu juu uende uendeleshe kipaji chako.
Hizi nashukuru sana baba.
Mishu, ujitahidi sana.
Hey.
Ah, Mishu. Kwa nini umefanya hivyo? Unaanza kufua leo wakati unajua kwamba leo ni siku ya kazi?
Ndugu yangu, leo huwezi amini.
Ah.
Siku ya leo ni siku yangu muhimu sana katika maisha yangu.
Eh?
Huwezi amini ndugu yangu.
Shikamoo kaka yangu.
Asante Suzu, umeamka?
Nimeamka salama. Hey, kaka kumbe upo hapo unafua?
Nafua hapo, unajua niko katika matayarisho.
Naona hivyo mambo sio mabaya kaka.
Suzi.
Naona rafiki yako anataka kumwacha hapa kijijini peke yake.
Atabaki hapa.
Sasa uje mimi niwache enda kupanga kuni hapo.
Sasa Suzi.
Eh?
Huwezi amini ndugu yangu. Karama, hivi kwa sasa naanza kujifunza jinsi ya kuishi uzunguni ndugu yangu.
Wewe, acha mzaa wewe. Eh? Ila sijui unamaanisha nini?
Mimi ndugu yangu, jana nimepata mgeni hapa. Nimepata mgeni katokea Bujumbura kwenye GM Production.
Wewe, hii ambayo tunasikia kwenye radio GM Company Production.
Yeah.
Eti nini?
Mwenyewe kaniletea nauli.
Yaani unataka kwenda mjini?
Nataka ingia mjini. Ili nikuze nini kinachokuwa ndani mwangu.
Acha wewe, acha niseme kwamba Mungu hawezi kusahau aliye wake baba. Yaani ndoto zako ndo zinataka kutimia kabisa.
Ndugu yangu huwezi amini. Yaani niko najifikiria nahisi kwamba ndoto au
Ah, sio ndoto kwa sababu umeshapewa nauli. Sio ndoto kabisa, ila acha nikwambie kitu Mishu. Utakapoenda huko usinisahau huko.
ndugu yangu siwezi kusahau.
Kweli?
Siwezi kusahau.
Na utakaporudi usishinde kuniletea simu.
Unajua hapa kwetu kijijini watu wanapenda zile simu kubwa kubwa, yani wamuone akitachi touch.
Chati chati. Ndio maana umeamua leo ufue ili kesho uanze mpango wa kuondoka.
Nifue mambo yangu yote na kuomba kesho uje unishindikize.
Wewe, siwezi kosa.
Kesho na saa 3.
Kesho nitatoa ile yangu ya bonane. Sote yani napiga. Sindikiza. Kaka.
Karama.
Misho.
Karama.
Kama nilivyokuambia kaka, eh?
Musa.
Mishu.
Nilikuambia kwamba leo nitavaa ya bonane, eh? Niangalie vizuri, unaona?
Anaona.
Sasa nilikwambia kwamba leo nitavaa ya bona, na unaona?
Naona kama mtu wa uzunguni kule.
Usijali. Ila Misho, sitaongea mengi. Sawa, sasa hivi sitaongea mengi, ila Musa kama una la kuongea.
Musa, changamka, changamka.
Mishwe, kakangu unajua nini? Mimi unavyotoka hapo naingia hapa hivi. Huwa mimi nakuangalia na akili zangu zinagonga huku na huku. Ila nakumbuka kitu. Mishu, huku nje. Huku nchi za ugeni na kuelekea Mishu. Nataka uzingatie kitu. Hivi kisi ulikuwa unajima usingizi hapa ndani. Muda wote kula Mishu twende huku haupo. Ndio wakati. Zingatia, usisahau kitu ulichokifuata.
Napenda sana ndugu yangu.
Asante.
Musa, wewe katika warafiki zangu hapa kijijini.
Yeah.
Najua kama kuna Karama na Musa.
Babu.
Sasa ndugu yangu Karama na Musa na dada yangu mmoja kipendwa wa maisha yangu ni Suzi.
Suzi.
Natakiwa mpende kama mlivyonipenda mimi ndugu yenu. Sawa ndugu yangu?
Misho, hata nikwambie kitu. Mimi nikishindwa kumpenda Suzi nitampenda nani?
Hapo nasema neno.
Ila kingine cha mwisho, usisahau kutukumbuka sisi.
Usijali.
Maana mimi ni rafiki yako kabisa number 1. Ukinisahau basi unasahau kila kitu. Utasahau na Suzi wewe?
Ah, siwezi. Huyu dada yangu nampenda kama nilivyojipenda mimi mwenyewe.
Basi twende, naona kabisa pikipiki imetutoa.
Musa, Musa, changamka, changamka.
Wewe unaenda uzunguni wewe. Unaenda uzunguni.
Ipo siku.
Unaenda uzunguni wewe.
Ah, usijali.
Mishu. Bwana. Ndio wakati huyu sasa.
Suzi, Zile shamba za Kashekebu usisahau.
Be kaka. Nitazilinda vizuri kaka. Ila acha mimi nikutakie safari njema kwa sababu kuna kwenda huko ni mji wa watu kaka. Nakuomba uwe makini sana kaka.